Mshangazi, wewe ndiyo siri ya moyo wangu, kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako.
Shedi, Shedi, mbona nilikwambia uje ujaja? Hmm? Shedi wangu. Shemeji.
Ah, kumbe kuna vitu vinaendelea hapa ndani, mimi mwenye nyumba sijui, si ndio?
Hapana shemeji.
Ndio maana kila mara nikikwambia njoo chumbani unapiga chenga. Kumbe una mahusiano na Shedi.
Hapana shemeji. Shedi mie yani alinitongoza na mimi simtaki. Ila sio hivyo unavyofikiria shemeji.
Mm. Unanificha.
Ah, sikufichi.
Sasa hii itakuwa tiketi ya Shedi kurudi kijijini.
Hamna shemeji, sio hivyo.
Shedi anaondoka anarudi kijijini.
Shemeji.
Mshangazi, wewe ndiyo siri ya moyo wangu, kila doa la uji kwenye shati langu ni kumbukumbu yako, ni rehema yako. Mishangazi, hata kama dunia inanipita mbali, nikitazama huko nyumbani unanikumbuka kwa jina. Nikirejea na makovu na makaratasi ya vyeti, sitakuja na maneno, nitakuja na shukrani.
Vipi?
Poa.
Unapenda kukaa ndani kaa utumbo. Dadako yuko wapi?
Sijajua bado umetoka na Shedi huko.
Shedi.
Mm.
Umeenda
Mimi hajaniaga.
wapi?
Ndio.
Baridi. Unajua maisha haya sana. Natakiwa unajiachia. Hapa mimi naishi mwenyewe, I'm alone.
Kweli baby.
Mm. Kwa hiyo kuwa huru, sawa?
Okay.
Mm.
Sawa.
Hebu subiri hapo ngana mtu. Wewe, sikiliza nikwambie. Yaani chukulia kawaida kama hujaona tukio lolote, sawa eh? Ili tukio linalofanyika hapa kama matukio mengine yanavyofanyika hapa, unaona? Kwa hiyo wewe si ulisema Shedi abaki. Kwa hiyo Shedi atabaki hapa, sawa eh? Shamba haendi tena. Kwa hiyo natakiwa uwe na kaba kaba vizuri kabisa. Mtumbulia macho. Haya, sawa mdogo wangu eh?
Mm.
Eh.
Hebu subiri kwanza. Si umesema unaishi mwenyewe hapa?
Ah, naishi mwenyewe.
Huyu ni nani?
Ah, mdogo wangu yule.
Ah.
Mdogo wewe nenda kalale bwana, sawa?
Ah.
Kwa hiyo
Okay.
hapa ndo kwa mtaalamu hapa.
Wow.
Unaona?
Mm.
Hapa furu kujimwaya mwaya. Hem tu test kidogo.
Halo dada.
Eh, mdogo wangu niambie.
He, yaani shemeji kaja na Pacome.
Kwa hiyo Pacome mwanamke mwanaume?
Eh, yaani mwanamke fanya haraka.
Eh, jamani, ushinda na akili kweli. Niko njiani narudi. Halo. Wewe?
Eh, mke wangu.
Msukuma wewe. Niambie.
Safi kipenzi changu, niambie.
Sasa uko wapi?
Mimi nipo nyumbani hapa.
Ah, sawa basi. Mimi nitoka na Shedi mara moja ila tuko njiani tunarudi.
Sasa mbona unaondoka bila hata kuniaga mke wangu kweli?
Ah, ni dharura tu mume wangu. Samehe.
Kwa hiyo kwa
Tuko njiani tunarudi.
haya poa.
Nitakuta nyumbani.
Eh, mimi nipo.
Haya mume wangu.
Haya.
Kiaje sasa? Unaona raha eh? Mdole napita pale nimekwambiaje? Nimekwambia hilo tukio uliloliona, kausha kama ulivyoliona. Lakini wewe kielele, unampigia simu. Wewe huwezi kunigombanisha mimi na mke wangu, hatuwezi kugombana kwa sababu yako. Mimi na mke wangu tunapendana. Na kama una lengo lako hapo ushafeli. Tumia njia nyingine kunigombanisha na mke wangu, lakini sio hiyo. Na hata ukitumia njia huwezi. Nilikuwa nakuona una akili kumbe na minywele nywele yako kama mvuta bange hii. Sawa. Mimi nimekwambia uwe na kaba. Kaba lenyewe sasa una. Pokea tu mara wenzako wanakupigia. Unaona? Jitahidi kuwa na kaba. Kaza koromeo lako. Friji lako bovu au? Peleka kwa fundi compressor ikatengenezwe. Cha umbea kwenye majumba ya watu mshamba. Alafu sikia, nimesahau kitu hicho kimoja. Kwa hicho ulichokifanya, umenipa tiketi. Shedi anaondoka. Anaenda shamba. Shedi abaki hapa, anaondoka. Umeona?
Mshangazi, damu haikuchagua, moyo ndio. Mshangazi, ukanifunika kama joo, ukaona makosa yangu.
Unakuja kupiga story.
Ah, mwenzio mimi naogopa kuingia humu ndani.
Hata usiogope mwana. Tunakuja tunaangalia TV.
Hii ona kama nguswe kazi humu ndani eh.
Hamna, hata ufukuzwi.
Naogoha. Hii
Hapana, tuna yani tuna feni upepo, ujue upate upepo.
feni eh. Ah, wewe mbaya. Wewe utaniponza.
Umezoea kukaa nje huko, kuangalia mabanda yako ya kuku, yanakuangalia na yeye ndo unafurahi sijui mwenyewe.
Humu ndani mna vitu vya watu vya samani, humu unaweza nikavunja. Ni afu nikiambiwa ni hela 300 nenda.
Nitavilipa. Nitavilipa mimi usijali.
Ah, niyo sina hata mia. Mshahara wangu wenye shilingi 50,000. Aniambia 300,000 mimi nitakwela vya. Ukunda nikashungwe.
Mzangu sio kilugha. Hata sikuelewi. Wewe huyo tunapiga story hapa. Haina shida, usiogope.
No niponze mwanangu yao.
Hamna.
Bado mjini na hakunda.
Wewe, msogee hivi. Wewe mtoka sogea hivi bana, sogea hivi. Toka hapo, sogea hivi bana. Wewe jamaa. Vipi na muda?
Dada kaniambia yuko bwadi.
Wewe sikia. Wewe. Mpaka wako ni kule getini kudumisha ulinzi. Vipi mwe akipita kuchukua vifaranga vya kuku, utatuambia nini?
Dada kaniita hapa aje tu, kasema yuko bwadi tuje tupige story. Ndio maana nikaja humu ndani.
Mtoka bwana, toka nje. Huyu jamaa vipi?
Ah, mimi naondoka basi.
Cheki alivyo yani.
Basi.
Wewe vipi?
Haya.
Wivu tu huo.
Yaani mimi niko na wewe vipi?
Tufanya hapa nini?
Wewe kwanza sikia. Toka nje na nenda kapike.
Mshangazi, damu haikuchagua, moyo ndio. Mshangazi, ukanifunika kama joo, ukaona makosa yangu, ukaniita mtoto wako. Mshangazi, wewe ndiye siri ya ngao yangu.
Nini hicho? Hivyo una akili? Shedi, una akili na kuuliza? Wewe nawe umetolewa huko ulipotolewa. Unaletwa kwenye nyumba za watu, huulizi.
Kwani dada vipi?
Wewe nyamaza. Wewe unakula kwangu, unalala kwangu.
Masha.
Baby nini?
Kila kitu nakupa mimi. Wewe alafu unaletea mwanamke nani?
Masha. Kwani shida nini? Mimi sina haki ya kuja na mpenzi wangu.
Una uhaki gani?
Mimi ndio Masha, sikia kwanza basi.
Hebu nipishe. Twende.
Masha.
Nende huko.
Masha, Masha. Nisikie kwanza basi.
Niache kwani wewe?
Masha, sikia. Masha, basi nisikilize basi.
Wewe naomba nyamaza.
Nisikie kwanza hata kidogo basi.
Aya.
Masha.
Toka. Mbavu wewe.
Why now?
Hivi una akili wewe? Eh?
Shida nini?
Unaletea mwanamke hapa ndani kwangu kwa sababu gani?
Masha, mbona kila siku mimi huwaga nakufuata na kuambia mimi nakuhitaji wewe na ninakupenda. Nimeamua nitoke tu na mtu mwingine. Kinachokufanya kikume ni nini?
Haya, mimi nilikukatalia. Ulivyoniambia nilikukatalia. Hadi unaletea mwanamke hapa nyumbani kwangu. Uliwahi kunibembeleza nikakataa? Eh? Uliwahi kunibembeleza nikakataa?
Kwani umenisumbua mara ngapi?
Unajua sipendi hiyo tabia yako kuniletea wanawake humu ndani. Sawa, wewe mtoto wa kiume, kama nikiwa nakataa kwa nini ujiongeze? Jiongeze bwana.
Kama nijiongeze unaniachia hapa njiani.